Wale watu wa mashine, kama una mashine lazima hivi vitu vya microns ujue kwamba starter 1 ina microns ngapi au starter 2 ina microns ngapi, au finisher ina microns ngapi. Kwa hiyo kwa nguruwe tunasema ziwe ni microns 500 mpaka 700. Ni punje punje ndogo sana. Sawa? Hii microns ni kwa gramu ni kwa gramu moja. Sawa? Zile microns gramu moja inatakiwa itoe microns 500 mpaka 100. Kwa hiyo ni kama ni vile vipunje punje sana, sawa? Ambao tunasema sisi ni dona. Hapa unaweza ukaona hapa kuna microns 500 ndo dona, kiwalisha 700 pia sio mbaya. Hii 900 na microns 1200 ni kwa ajili ya kuku. Hizi usije ukawapa nguruwe, zinakuwa ni kubwa, ni punje punje kubwa, kwa hiyo zinafaa kwa nguruwe. Ingawa watu wengi utakuta wanawapa tu, lakini matokeo hayawezi kukupa matokeo mazuri, chakula kingi kitapotea. Kwa hiyo kama ni uchakatwaji wale wanaotumia soya, kuna hapa wanaandaa soya wenyewe, kuna watu wanaandaa soya wenyewe. Soya ni lazima ichemshwe na kukaushwa. Kama unaandaa soya yako wewe mwenyewe, ichemshwe na kukaushwa au ikaangwe kwa kiwango kinachotakiwa, sawa, isiungue. Sasa kwa kukaanga ni sio rahisi. Kukaanga sio rahisi kufikia kwenye kiwango kinachotakiwa. Kuna hatari aidha isiive, iache ile sumu ambayo inazuia protini kwenye mwili au ipungue ubora. Kwa hiyo lakini kuchemsha ni simple kwa sababu lazima pia uzingatie kiwango cha uivaji. Ni sayansi. Leo sijaja kufundisha namna ya kukausha na kuchemsha. Uchanganywaji mzuri wa chakula, lazima uzingatie uchanganywaji mzuri kutengeneza uwiano mzuri wa ulinganifu katika chakula, kutengeneza ulinganifu. Sasa watu wengi unakuta wanachanganya, amechukua concentrate mfano ya Mr. Pig, amechukua pumba yake nzuri, amechanganya, lakini kwa kuwa hajachanganya vizuri, unakuta kuna sehemu nyingine ni ina virutubisho vinavyotosha na sehemu nyingine inakuwa na virutubisho vichache, kwa sababu hajachanganya vizuri. Huyu mnyama akila leo chakula kizuri, kesho akala chakula kibaya, kesho kutwa kizuri, kesho siku inayofuata akala angalau, unakuta hata ukuaji wake unakuwa ni hafifu. Kwa hiyo matokeo mazuri ya katika chakula inaanzia pia katika uchanganyaji, uwiano mzuri wa uchanganyaji. Kwa hiyo tunasema kama ni mtu wa kuchanganya, angalau ageuze mara 8 mpaka mara 12. Kwa wanaochanganya, kwa nini? Kwa kutumia nini? Chepe. Achanganye mara 8 mpaka mara 12, angalau anaweza akawa amekaribia uchanganyaji mzuri kwa kutumia nini? Mashine. Sasa wewe kama unachanganya mara 3 mara ngapi umewalisha, hicho ni kipengele kingine. Kwa hiyo vijana mhakikishe mnawasimamia shambani hawachanganyi vizuri. Na mara nyingi unakuta wana ratiba zao za mpira, alafu wewe ndio unapeleka nini? Chakula. Hapo mtatafutana. Kwa hiyo unakuta anachanganya changanya, anachanganya changanya, anawapa. Kwa hiyo kuna hichi kitu ambacho kinaitwa sumu kuvu. Hii sumu kuvu imekuwa ni kitu kibaya sana. Ina pointi nyingi na nyingine hapa sijaziandika, lakini tuangalie chache mojawapo. Ya kwanza inayosababisha sumu kuvu ni kuhifadhi malighafi ambazo hazijakauka vizuri. Kama unahifadhi pumba haijakauka vizuri, na hifadhi mahindi haijakauka vizuri, lazima itatengeneza nini? Sumu kuvu. Lakini pia ukuaji wa fungus kwenye sehemu za kulia chakula, tunasema vile feed troughs, sehemu unapowekea chakula.
Kuna fangasi zinakuwa, na bahati mbaya sana unakuta wengi mnachanganya na maji. Mnachanganya na maji. Mfano angalia, nionyeshe feed trap hizi. Mfano wengi tunatumia hizi pia. Hizi ni sehemu za chakula ambazo unakuta hazisafishwi, lakini kila siku kinaingia chakula kipya. Lakini ukiangalia chini kuna chakula kilichobaki. Uwe unachanganya au kutokana na unyevunyevu wa mate ya mnyama mwenyewe yanatengeneza ukungu. Kwa hiyo ni sababu mojawapo inayopelekea kwenye nini? Kwenye sumu kuvu. Sawa? Lakini kitu kingine, kuchanganya chakula cha nguruwe na mikate iliyovunda au makombo yaliyovunda. Sawa? Unamwekea makombo pale pale, unamwekea chakula pale pale, na wengine wanachukua machicha sijui nini nini yale yaliyovunda wanachanganya, wanampa. Unatengeneza nini? Yaani imefika wakati nguruwe yeye ni wakula vitu vilivyooza tu. Tokea umenunua mkate wako, umebaki, umevunda, ni nani nini? Maembe yameoza ni nini? Mapapai, ndizi zimeozaoza ni nini? Si ndio? Vyote unampa nini? Kwa hiyo imefika wakati nguruwe yeye anakula tu vitu ambavyo vimefanya nini? Vimeozaoza. Yaani ukiona ya chakula kimechacha ni nini? Ukoko ukoko ule nini ni, yani kisha upata ule ni nini? Kwa hiyo hiyo ni hatari, kwa sababu unampa nguruwe sumu kuvu ambazo zina hatari sana katika matokeo. Machicha ya pombe yaliyovunda. Machicha si mnawapa nyinyi machicha, si ndio? Hivi kuna kiwanda cha nani? Haya, machicha yale ya rubisi si mnawapa? Yaliyovunda vunda yale mmetoa mmeweka chini. Nini inaitwaje? Nganja. Yale nganja ni hatari. Lakini kijijini ndio wanayowapa mara kwa mara, si ndio? Sasa zile nganja zile hazitakiwi zile. Viazi vitamu na miogo iliyovunda. Miogo iliyovunda vunda ile iliyooza na wapa. Lakini kingine ni utunzaji mbaya wa nini? Wa malighafi. Ndio unaosababisha nini? Sumu kuvu. Kwa hiyo hapa nilikuwa nawaambia vitu ambavyo vinasababisha nini? Utunzaji pia wa malighafi ambazo mbaya wa malighafi. Sasa tuangalie athari za sumu kuvu kwa wazazi. Kwa wazazi ni kutupa mimba. Kitu cha kwanza cha athari ya sumu kuvu ni kutupa mimba kwa wazazi. Pili, kukosa maziwa. Hiyo ni athari ya sumu kuvu. Lakini kingine ni mimba hewa. Tunasema ni pseudo pregnancy au post pregnancy. Kuna watu hapa wamezunguka kwa waganga wakienda kutetea nguruwe wao wakisema kwamba walikuwa na mimba miezi minne, mitatu, lakini mimba ikafanya nini? Ikapotea. Ni wangapi imewatokea hapo wameona mnyama amekaa vizuri lakini mimba ikapotea? Hamkwenda kwa waganga lakini.
Na
Kwa hiyo unasubiri azae na hazae, si ndio? Lakini dalili zote alishazionyesha. Hiyo ni kama alikula chakula cha sumu. Huyu ni mzazi. Nguruwe ambao ni wadogo wanavimba sehemu za nyuma. Umeona? Sehemu za unakuta ni kidogo lakini kina miezi mitatu, kina miezi miwili, lakini kimevimba, utafikiri ni nguruwe yuko kwenye joto. Si ndio? Unakuta sehemu zake zimevimba nyuma. Hiyo ni athari ya sumu.